Raha za Uswahilini zimepewa rais wa Uswahilini pia, anaitwa mtoto wa namba 3, Dr. Kumbuka mwenyewe. Mambo vipi mzee wangu?
Mambo safi, inakuwaje?
Uko fresh?
Yaani niko poa, namshukuru Mungu.
Umewaka mzee wangu.
Kawaida unajua maridadi uficha maskini, hata kama una njaa ukiwa smart watu wakujue.
Okay. Watu wasichukulie poa eti kwa sababu raha za Uswahilini basi ndio nije hapa nimevaa sijui kinini na nini. Watu wanapiga jumba kama kawaida, tunapendeza kama vile tuko zetu
Waswahili tulo upgrade. Waswahili wa kishua, yani Uswahili usikufanye maisha yako na wakaishi Uswahili.
kokoto fulani.
Hata watoto wengine watu watakuona huyu tusimpe hata vitu vya serious. Kwa sababu nini? Ni Mswahili, Mswahili sana. Kwa hiyo Mswahili ambaye maisha yangu yanaishi kwa sababu kumbuka watu wanamjua tu katokea Uswahilini. Lakini sasa Uswahili wako unakwenda ule ambao utamfanya mtu alikalote wakimu jinsia yote akusikilize na ajue kwamba huyu ni Mswahili ambaye anamaanisha. Anaishi maisha ya Uswahili lakini Mswahili akishua fulani.
Okay, sawa. Umepewa jukumu la kuwa moja kati ya timu watu ambao wanahakikisha kwamba raha za Uswahilini zinaenda kusikika kimataifa zaidi kupitia EFM. Hii nafasi pia umekuwa ni mtu mwenye mchango pia kwenye masuala ya kuzungumzia mtaa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na raha za Uswahilini.
Kwanza kipekee kabisa niwashukuru kwa timu nzima, mabosi zangu nazungumzia kuanzia MD, OD, bila kumsahau program manager kwa kuweza kufanya kitu kizuri, kuweza kubuni. Haikuwa kazi rahisi sana. Unajua katika miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nawaambia lazima tuende kwenye uhalisia. Ukimsikia Daktari Kumbuka anazungumza Uswahili, basi tuende kwenye ile njia halisi ya nini? Ya Uswahili wenyewe. Na mpaka kutoka kuingizwa kwenye timu hii ilikuwa sio kazi ndogo, kazi kubwa ilikuwa. Nenda hivi, vuta nikuvute, lakini siku ya siku wamekuja kuona ile kweli Uswahili. Mimi nilikuwa nataka tuishi kwenye maisha ya Uswahili kweli. Tusizungumze Uswahili tu juu juu tunaudovua. Tuishi tu management ule Uswahili, na ndio kilichokuwepo raha za Uswahili. Kwa hiyo ndani bwana bewa limejaa. Humu ndani Uswahili wetu sisi tutakwenda kitofauti na watu ambao wanaukopi. Sisi ni Mswahili ambaye umefika hatua sehemu umeenda, umekuta kuna jambo la Kiswahili linakutaka uwepo na wewe Mswahili, lazima na wewe pia uvae uhusika. Mfano leo tumekwenda zetu, utakisikia hapa tusharekodi tayari kwamba mtu amerogwa huko, redio na kichwa kinatangaza redio. Kichwa chake kinatangaza redio. Uswahilini huko. Mtu wa Masaki hajui kama kuchukua mke wa mtu unaweza kushangaa kwa kutosha magamba ya samaki kama changu. Ukaona magamba kama samaki changu kuchukua demu wa mtu. Mtu wa Masaki haijui, mtu wa Mikocheni haijui, lakini kwa sababu tunaishi kwenye simu ya Uswahili lazima vitu vijue. Kwa ndio maana hii timu iliyokuwa hapa ukiwaangalia wote Waswahili kweli wanaishi katika maisha ya Uswahili. Samia tangu amekuwa na gari haiona vizuri, hajawahi kuishi maisha yake tofauti na Uswahili. Fido kapangiwa nyumba na ofisi, kukaa huku Masaki na Majei, kaa Kunduchi, kaenda kukaa Kawe Mizimuni. Unaona vizuri? Kwa sababu tu anamisi ule Uswahili ambao uko nao. Kwa hiyo ni full package raha za Uswahili.
Okay. Sawa, ni combination fulani hivi naona Samio Love yuko hapo, Fido yuko hapo, MC Mama Tarik. Unawaahidi kitu gani au wasikilizaji wa EFM kupitia raha za Uswahilini? Lakini pia najua kuna competition lazima inakuwepo ndani ya wafanyakazi, sawa, kwamba kipindi chetu sisi ndo kiue kwa sababu yes hivyo.
Mimi comment yangu moja tu, na nawaambia tu timu yangu kwamba niwaambie kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kizuri chenyewe ukikiona unajua hiki ni kizuri. Unaona vizuri eh? Hiyo ngoma hizi timu iliyokuwa ndani hivi vichwa achana navyo, vichwa hivi vinne achana navyo. Kwa sababu ya nini? Najua akili ya Samio, najua akili ya Fido, najua akili ya Mama Talki, najua akili yangu mimi ndio hazinitoshi kabisa. Inajulikana. Mimi ndio mtu pekee ambaye naweza kukaa engo yoyote. Ukitaka niwe Uswahilini na kuweka. Nikitaka nije uzunguni na kuweka. Kwa hiyo mimi naishi kulingana na content ilivyo. Kwa hiyo mimi nilichoahidi kwamba kazi nzuri, ushirikiano mzuri, tufanye kazi kwa pamoja, tuwe show show. Mimi nasema hivi, hakuna show kama hii. Na tupeni muda, sio muda huo muda mrefu. Tupeni tu 1 month. Alafu leteni feedback.
Okay. Sawa, nataka tuzungumzie kidogo na mambo mengine bana, kwa sababu kumbuka ni rais wa mtaani bana. Dokta, siku hizi bana umeswitch mtoto wa Uswahili, lakini unasema umekuwa kishua. Hautaki tena mambo ya mitandaoni, sio eti chama nani, sio umefanya nini, umejigrade fulani hivi. Nini kimekuinspire au toka ubatizwe kuwa mtoto wa namba 3 ukasema kwenye vitu vingine lazima niviache?
Hakuna hivyo, hata yeye pia kuna wakati hata yeye pia anasema mbona umepoza? Mimi bwana napenda uwe vile. Lakini watu uliokutana nao, yeye mwenyewe katika vitu ambavyo anavipenda mzee ni mimi kuwa vile. Lakini unategemea na watu ambao ulikutana nao. Cha kwanza, mimi nimekosa madili mengi sana. Watu wananikopi nilivyo, wanajua ndio ninavyoishi. Na katika changamoto ambayo mimi kubwa nilikuwa nikipitia ni hiyo. Unaona vizuri. Kwa hiyo unakutana na dili refu na mzigo mrefu, fedha ndefu, lakini unaikosa. Watu wasema akija Kumbuka hapa tutachambwa hapa wote.
Lakini hawajui kama ile ni taswira ya kazi, haifananishi na majukumu mengine. Huwezi kwenda kusimama leo mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukaanza kuchamba. So, of course.
Lakini ndio image ile kuna kubeba.
Naona vizuri, of course. Binadamu usinikalili kwa kuniona kwa kunikalili, usinizoee. Nilichokifanya mimi leak, usinizoee. Umesikia vizuri, usinizoee. Sio kama michambo haishi. Mbona kila kutomea asubuhi mimi naona nachamba? Maana mimi maisha yangu hata kuongea kuchamba. Nikiongea tu hapa mimi na waandishi wa habari nimewachamba. Unaona vizuri? Lakini sasa hii image ilionibeba usijizoee, usiishi kwenye engo moja. Wewe ni mwanadamu. Lazima uonyeshe na upande wa pili watu ukoje. Kwa sababu hata wao pia wamenizoea kuniweka karibu, kwa sababu waliniona kama huyu ni Kumbuka mchambaji, Kumbuka ambaye anatembea na engo hii, lakini isikuzoeshe. Mimi nilichofanya sijajizoesha na sikufichi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Imeenda kuzaa matunda makubwa watu ambao hawayaoni kwenye macho yao, ila mimi kwenye maisha yangu nayaona.
Sawa, wanasema ameshindwa bwana spidi za Baba Levo na Mwijaku ndio amebaki kuwa machampion.
Kufanya nini?
Kuzungumza maisha ya watu hasa upande wa mastaa.
Mimi sikuwa kwanza nazungumzia maisha ya watu, njaa tu ndio ilikuwa inanifanya hivyo.
Ja.
Yaani kiufupi nikwambie ligi, sikuwahi kumzungumzia maisha ya watu. Mimi maisha yangu mwenyewe hayana mzungumzaji. Na mtafuta hata mzungumzaji amzungumzie. Njaa na kujitafuta. Sasa mimi nimejitafuta, nimejipata.
Sio kwamba mwakimbia kina Baba Levo.
Na wakimbiaje? Na katika asubuhi nawaona wanavyoheng, wanazunguka na funga ndoa kindi. Mimi ni kwamba nimejitafuta na nimejipata. Umeelewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Ndio maana nakwambia mimi hata nikiongea na wewe kichambo tosha. Si unaona umecheka? Kwa hiyo mimi nimejitafuta, nimejipata, nilipokuwa napataka na sasa naona
Wenzako wanasafiri wanaenda hadi nchi za nje wale.
haijalishi how much ticket, how much,
Wanasema Dr. Kumbuka pasipoti yake haijagongwa muhuri hata mmoja.
haina shida. Lakini mimi posti zangu zinajieleza niko nchi gani, naenda wapi. Sasa sijui naruka na ndege ya wanga au naenda na ndege usingizini. Bro, haya maisha unatakiwa uwe sana mnyenyekevu.
Kwa hiyo kina Mwijaku wajitafute. Hawajajipata bado.
Wao kama wamejipata kwa engo yao. Yaani mimi binafsi kwa sababu hadhi yangu haimfai kumzungumzia mtu ambaye hayupo kwenye lego yangu yani. Yaani sasa hivi.
Kwa hiyo Baba Levo na Mwijaku wapo kwenye level yako.
Yaani nakwambia hivi, yani wao niwaeke upande huu. Mimi najua unapokuleta wewe wapi. Ila bahati nzuri sababu umekutana nafanya interview na mtu ambaye mwenye akili nyingi. Unaona vizuri. Bado nitarudi kule kule mwanzo wa kujibishana mitandaoni, sijui anatuweza nini, sijui anatufanya nini. This time inaitwa tukutane final. Final tutafanya nini? Itazungumza. Sio sasa hivi. Sasa hivi mimi Kumbuka ambaye yuko full package. Sawa eh? Yuko Kumbuka ambaye anajieleza hivi. Bro, watu waangalie sasa hivi unamsemea maisha ya mtu nini? Watu tunaangalia madili. Unaona tunaangalia mzigo unafanya nini? Unaoingia. Hayo mengine tuachie. Hizo zote zingine unazofanya unaweza ukaitwa shangingi mstaafu mwenye kipini. Unaona vizuri kwa sababu utabiriki. Kwa lazima ubaki na simu yako watu wakutambue wewe ni nani. Mimi nataka kubaki na icon yangu inajulikana. Huyu ni mtu wa namna gani? Kujifanya huku huku kama mwalimu wa vikoba unaita marejesho, hapana. Mimi kwanza limeisha.
Sasa kumbuka hili la mwisho. Kama ulivyosema mara ya kwanza wakati tunajitafuta ulifanya vitu vingi sana, lakini sasa hivi umejipata, umepoa, umejipata. Katika wakati unajitafuta enzi hizo, kumbuka ulikuwa ni mtu ambaye unasimama kwenye njia moja. Ukisema mimi nimekaa kwenye njia A, basi utakaa kwenye A mpaka mwisho. Kama kwenye B, B mpaka mwisho. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanapita wanajitafuta bado kama wewe. Wanapita kwenye njia nyingi. Leo yupo A, imefika A amemshinda anarudi B. Aenda B anarudi huko. Ndugu yako, Mwijaku. Sawa. Yeye aliongea kwake kuhusiana na masuala ya utimu mtandaoni na nini kuhusiana na Harmonize kipindi kile, akasema kwamba mimi tena sipo kule, lakini sasa hivi ametubu bana, akasema nimerudi bana, mimi anipokee na nini na nini. Hivi comment yako nini kwa mtu kama huyo, kutokana na wewe ushapita, ulijitafuta ukajipata na umepita kwenye zile level zake yeye ambazo anasema yupo kwa sasa?
Ana tofauti na mwanamke malaya ambaye ameona bia kwenye meza za wanaume. Sawa? Lazima mtu ishi kwa msimamo. Tukujue hata kama njaa yako sema nayo kuna wakati. Alafu usiseme ukafanya nini? Ukamaliza. Kama naye Harmonize atakuwa bado kukumadoli broiler, bado atakuwa anaishi kwa vitu hivyo, hatakuwa kila siku anaonesha yeye uthubutu wake kama Harmonize. Kuna fika wakati lazima uchekeche, pumba ipi na mchele upi. Weka pembeni watu, maisha mengine yafanye nini? Yasonge. Kwani yeye bila yeye maisha yake ndio alikuwa yaende. Ngoma zitoke.
Lakini ndo ameaddress pia hata kwenye wimbo wake akasema kwamba sihitaji chawa si
Si umeona? Amewataja wote machawa. Ulisikuta jina lako Kumbuka linatajwa pale. Ndio ujue kujitafuta, kujipata. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo umeona machawa walivyo mention wote. Ukuta jina langu naitwa Michawa, Kunguni, Cockroach, su nani, hapana. Hii yote inakuja ukijitafuta, kujipata. Bro, kila mtu hapa mjini ana engo zake. Na kama yeye anahisi kwamba kufanya hivyo ndo kuweza kutembea kwake, atembee. Mimi nahisi atembee. Unaona, kwa sababu siwezi kumlaumu. Yeye ana maisha yake na ana kitu chake ambacho akifanya, anaona kwamba kina impact kwake, kinamletea fedha na familia yake inaenda, mashallah, na mke na watoto, nashukuru. Ndio kitu kizuri, lakini Ifike wakati lazima wanadamu ujitambue, ujue thamani yako. Yaani sio unatembezwa tembezwa kama gagulo la mama mwenye shughuli.
Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako, rais wa raha za Uswahilini.
Karibuni sana kwenye kipindi kizuri Raha za Uswahilini. Tuko hapa kupitia saa 6 mpaka saa 9 Jumatatu mpaka Ijumaa. Karibuni sana.
Okay, asante.